E bwana, mambo vipi? Ni kwambie tu so kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kutana notification baada ya kengele kuja. Na kwa wewe ambaye usha subscribe, ni kwambie asante na Mwenyezi Mungu akubariki, aendelee kukupa riziki kila siku. Yeah. Na today nimekuletea update kali ni kuhusiana na mwanadada kutoka kiwanda cha music kikubwa hapa Tanzania, record label kubwa Tanzania, naiongelea Wasafi Media. Ya, nikiongelea Wasafi WCB naiongelea lebo kubwa Tanzania na Afrika Mashariki inayomilikiwa na kijana mdogo Nasibu Jeyala kutoka mbuga ya Tandale. Ya, nakwambia naona swala wana force tuwe sale sale. Ya, Harmonize ana force sana kuwa sale sale na bla zake Diamond Platnumz, lakini mambo yanakuwa yanaenda ndivyo sivyo, kwa sababu Diamond Platnumz kamtangulia Harmonize miaka mingi kwenye game. Diamond Platnumz mpaka sasa ana miaka 10 kwenye game ya Bongo Flava. Harmonize anakimbilia miaka kama 6 au 5. So unakuja kuangalia ni different, yani kila mtu ana tofauti yake. Kwa hiyo tunakuja kucheki kama tunajua usiku wa Jumapili Big Sunday Live pale inayofanyika Wasafi ni moja ya talent kubwa na ubunifu mkubwa ambao wanaofanya Lil Ommy, Mshane na Amigelo kutokana na vitu ambavyo wanafanya kila siku vya tofauti na ni vitu vizuri, na Watanzania wengi tumeonekana kuvutiwa na vitu wanavyovifanya. Pia ikumbuke tuliona siku ya Bush Party ambayo Wasafi walikuwa wanasherehekea pale Wasafi Village, tuliona King 989. Tunajua King 89 kutoka Zimbabwe ni mmoja ya watu ambao wamefanya collaboration na msanii mkubwa hapa Tanzania Diamond Platnumz, collab ambayo inafahamika kama Kachili. Kachili ni nyimbo ambayo imependwa sana Tanzania na imetendi sana duniani kote, na Kachili ni moja ya project ambayo imemkutanisha Diamond Platnumz na King 89 kutoka Zimbabwe. Na King 89 kukutanishwa na Diamond Platnumz ni kutokana na Davido. Davido na Diamond Platnumz ni washikaji sana, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana King 89 kupata namba ya mtu mzima Diamond Platnumz. Tumeona King 89 amesema kwamba anatamani sana kufanya kolabo na mwanadada Zuchu kwa sababu ni watu ambao wanalingana wote, ni wana umri mdogo, so wakifanya collaboration inaweza ikamiti. Tukamwona mwanadada Zuchu aliposimama na kutoa pongezi zake kwa King 89. Isha boy hapa Masesyo Online TV all the way.